Kutokana na mchezo wa jana tumeushuhudia mnyama akiingia hatua ya fainali baada ya kuibuka sare ya goli 1-1 dakika 90 na mikwaju ya penalty ikaamua. Tuanzie katika mtazamo wako, dakika 90 zinaonekana kama zilikuwa nyingi hivi kwa mnyama na mashabiki wa soka wakidhani kama vile mwamuzi alikuwa amewapa nafasi kubwa sana Simba.
Ah, no, unajua mimi mwamuzi sikuona kama kuna kosa lake direct, kwa sababu kosa la kwa maana ya kwenye eneo la dakika ambazo kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Kama unakumbuka Simba walifungwa kwa Waarabu baada ya dakika kuwa nyingi na zile zilionekana zimeisha, lakini ikaongezeka dakika moja na matukio ya magoli yakapatikana kwenye dakika kama hizo. Sometimes na ninavyojua mimi hakuna haja ya kuterminate dakika kabla ya kumalizika kwa dakika zenyewe, kwa sababu pia hata zile dakika zinazoongezwa bado humo humo kuna dakika zingine zinapotezwa. Kwa hiyo lazima mwamuzi aweze kuzikamilisha badala ya kuzikatisha. Kwa kwangu mimi nadhani dakika 6 zilizoongezwa zilikuwa zimemalizika. Kwa hiyo zile zingine zilizoongezeka mbele haziwezi kuwa tatizo, lakini pia kama timu inaweza ikafungwa ndani ya dakika za nyongeza na ilikuwa na uwezo wa kuzuia ndani ya dakika 90, bado walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kwa dakika zote, na goli alihitaji hata dakika za nyongeza ama dakika yote, kwa sababu football mpaka kipenga cha mwisho ndipo ambapo matukio ya matokeo ndipo ambapo matokeo yanapatikana. Kwa hiyo kwangu mimi sikuwa na doubt na namna ambavyo watu walimzungumza mwamuzi kwa dakika zilizoongezwa. Labda doubt yangu ni ule mpira ambao ulionekana kwamba ulikuwa ni kona ambao baadaye uliashiriwa na kwenda kusababisha goli. Sikuona kama kulikuwepo na contact baina ya Kijiri pamoja na Kapombe ambaye alicheza ule mpira kama sijakosea nadhani. Mwamuzi wa pembeni akasema ni goal kick, lakini unaona mwamuzi wa kati akasema ni kona. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kutazama kona ama mpira wa goal kick ama mpira wa kurushwa ni line 1 ama line 2. Kwa hiyo mwamuzi wa kati alipaswa zaidi kumsikiliza mwamuzi wake wa pembeni, kwa sababu unaona wachezaji wengi wa Singida walikwenda kwa mwamuzi kuashiria kumuonesha mwenzake, anawaambia ni goal kick, akabaki kwenye maamuzi yake kama mtu wa mwisho. Nadhani pale ndipo ambapo niliona kama kuna mapungufu ya kiuchezeshaji. Kwa sababu hata baada ya bao lile Singida walitoka mchezoni na pengine walipelekea ama ilisababisha wao kupoteza ule mchezo kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Otherwise game ilikuwa nzuri sana jana.
Tuseme ni zawadi hivi, ile kona ilikuwa ni kama zawadi hivi kwa Simba.
Ah, hapana, siwezi kusema hivyo. Unajua kila kitu kinatokea kwa makosa, lakini lazima mwamuzi tumrate kwa kosa lililofanyika, kwa sababu kona haikupigwa moja, kuna kona zingine zilipigwa, lakini pia Singida waliziokoa. Nachoweza kusema kwamba alipaswa kutokinzana na mwamuzi wake wa pembeni kwenye maamuzi yale ya mwisho ambayo yaliweza kusababisha kona ambayo baadaye ilisababisha Simba kupata bao kwenye engo hiyo, lakini huwezi kusema kama ilikuwa ni zawadi kwa sababu Simba walipata kona nyingi hawakuweza kuzifunga, lakini hiyo ya mwisho wakafunga, na pengine wasingefunga watu wasingeweza kuhesabu dakika zilizochezwa katika huo mchezo. Kwa kwangu mimi najaribu tu kuzungumzia incident ya maelewano baina ya center referee pamoja na line one wake. Walipaswa kuzungumza lugha moja ili kuleta picha ya coordination na communication nzuri baina yao watu wawili.
Babacar Sarr ni moja kati ya usajili mpya wa Simba Sports Club. Amepata nafasi ya kuonekana katika michuano Mapinduzi. Wewe umemshuhudia, unampa credit za kiwango gani mchezaji huyu wa Simba?
Ah, no, bado Sarr hajaonesha, inawezekana haja catch up vizuri, bado mwalimu hajajua anatakiwa mtumie na mchezaji gani kwenye eneo la katikati. Hajawa na performance nzuri by the way. Tunasubiri kuendelea kumpa muda, lakini mchezaji mwingine pia ana uwezo wa kucatch up haraka zaidi. Mechi ya kwanza ya pili akaperform vizuri, mwingine anachukua muda. Sasa ina depends na mfumo na mwalimu anahitaji nini kwenye huo mchezo. Kwa michezo miwili, ya kwanza cheza dakika 20 jana nimemwona pia bado Sarr hajawa na impact ya moja kwa moja. Lakini unaweza tukajiuliza kwamba je, currently alivyokuwa huko alikuwa ana perform kwa kiwango gani, alikuwa anafanya vipi vizuri, ambayo pengine leo inaweza ikawa tukaanza kumrate kwamba inawezekana hicho kiwango tulichokiona jana ndicho kiwango chake kwa siku za miaka ya karibuni. Lakini kama alikuwa ana perform zaidi ya pale na hizi mechi mbili haja perform vizuri, matokeo yake ni kwamba tunahitaji kumpa muda zaidi aweze kuzoea atmosphere ya Simba, atmosphere ya Tanzania na kuzoeana na wachezaji wenzake. Lakini kama currently mpaka Simba wanamsajili kiwango chake kilikuwa kimedrop, basi tusitarajie makubwa zaidi kutoka kwa Sarr, kwa sababu unamuona tu bado amekuwa ni mzito kwenye baadhi ya maamuzi, namna ambavyo ana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Anapokwenda kufanya interception, anapokuwa na mpira, maamuzi ya kutoa kwa haraka, bado anahitaji ku catch up zaidi. Otherwise sio mchezaji mbaya, lakini bado performance yake kwa hizi mechi mbili alizocheza haziwezi kumrate kama ni miongoni mwa usajili mkubwa ambao unaonekana kuwa na impact ya moja kwa moja.
Ni usajili wa kawaida. Okay, na tumeshuhudia Kagere, hili ni moja kati ya zungumzo kubwa sana kukosa penati. Nimepitia kwa mitandao ya kijamii lakini huwa pia napitiaga sana kwenye mitandao yako. Umeandika Meddie Kagere ile ni kama zawadi hivi kwa Simba. Wewe ulikuwa unamaanisha nini?
No, nadhani mimi si inategemeana na tafsiri, lakini wakati mwingine tunazungumza kifootball, wakati mwingine tunazungumza in a funny way na kuburudisha watu, lakini ukiniuliza sasa katika jicho la kawaida, mimi nadhani sitaki sana kumhukumu Kagere moja kwa moja. Nachoweza kusema ni kwamba kwa mtu yeyote aliyecheza mpira, Kagere, kama unakumbuka mechi ya Simba dhidi ya Biashara, alikosa penalty. Anaonekana ni mmoja wa wapigaji wazuri wa penalty, lakini anatazama zaidi goalkeeper kulikoni mpira. Ama tukio anatokea, John Terry aliwahi kuteleza kwenye mpira kutokana na incident za namna hii. Mimi naona jana plani yake ilikuwa ni kufunga vizuri, akamdanganya goalkeeper vizuri, lakini Kagere akutazama chini kwenye ule mpira, alikuwa anamtazama zaidi goalkeeper. Kwa hiyo hata mpira aliopiga chini pale, mpira ukakatika kwenye plani alichowaza kukifanya. Bahati mbaya sasa hii inamtokea Kagere akiwa Tanzania, akiwa anacheza na Simba ambako alitokea, akiwa timu penalti yake ni ya mwisho, ni ya muhimu. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kumshambulia kutokana na mazingira hayo, bwana huyu alikuwa huko amebeba, lakini kiuchezaji, kwa experience yangu ya kucheza mpira, alichofanya Kagere na watokea wachezaji, plan haikuenda sawa sawa, lakini ange pengine baada ya kumdanganya kipa kwa mwili wake, angetazama mpira kwamba anatakiwa upige vipi, asingeweza kuubutua ama tuseme asingeweza kucheza ule mpira ambao baadaye unaonekana kama umekatika, kwa sababu anaonekana anapiga penati pembeni mwa mguu. Sasa aliuchezea sehemu ya mwisho wa mguu, lazima penati ama lazima mpira uzunguke, lakini angeutazama ule mpira akauchop vizuri alivyokuwa anafikiria, pengine kwa ni moja ya penati bora sana katika ule mchezo wa jana. So mengine anabaki ya kiushabiki, ya kusherehesha mitandao kwamba bwana hivi na hivi amepiga kinafiki, watu wanapomuona na mambo ambayo amekuwa akiandika, lakini kwangu mimi katika jicho la kitaalamu nadhani mawazo ya Kagere ya kwenda sawasawa na kilichokwenda kutendeka kwenye mguu wake. Ingekuwa sawia, ungeona moja penalti nzuri sana, kwa sababu ilikuwa haimuhitaji goalkeeper tena kurudi, kwa inahitaji tu sehemu space ndogo ya ule mpira kupita, lakini unaona mpira umekatika kwenda kwenye mikono ya goalkeeper.
Shukrani kaka.